Hapa ni katika kituo cha pili katika mnyororo mzima wa njia ya kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Na hapa ni Horombo, mita 3720 kutoka usawa wa bahari. Tangu hifadhi hii ianze kutoa huduma za kupandisha wageni katika eneo hili la mlima Kilimanjaro, hapajawahi kuwepo na mawasiliano ya moja kwa moja ya intaneti. Lakini kwa safari hii mawasiliano ya moja kwa moja kwa intaneti katika kituo hiki cha Horombo yanakuwa mapinduzi makubwa katika sekta ya utalii na mgeni yeyote ambaye anafika katika eneo hili la mlima Kilimanjaro. I have been told that there is an internet connection around here. How do you find to have such a connection around here?
Oh, it's fantastic. It's something I wasn't expecting, to be able to have internet and phone home and talk to friends and so on from the top of a mountain. It's incredible.
Have you selfied yourself and share some photos to England?
I have. Yes, I have. I was speaking with my brother earlier and showing him around the camp. So it's fantastic.
How could this be possible without internet?
It wouldn't be possible. So yeah, the internet has just made a big difference.
Absolutely. It's been fabulous to come up here and have connectivity to back home to family and friends and everyone. Yes.
Have you tried to share some good photos from this area and along the way coming to this area?
Yes, so it was possible to send some of the pictures from all the way up until here, and also some nice video shots and everything like that.
The internet is amazing. When we were told about it, I couldn't quite believe it. For me, it's absolutely incredible. I managed to phone home. The signal has been really, really good. Better than some places in England for sure. The downside is it's meant slightly more work.
Na kutokana na unyeti wa tukio hili, waziri mwenye dhamana kwa maana waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Nnauye naye anafika hapa.
Kwa kuweka mawasiliano haya tunaweza tukapata mabalozi wengi sana wakatangaza mlima wetu bure bila sisi kuwalipa, kwa sababu wao wakipiga tu picha hapo wakatuma duniani, mambo yetu yananyoka. Kwa kutatua changamoto hiyo, kwa uwepo wa huduma za mawasiliano ya internet katika mlima Kilimanjaro, watalii na watoa huduma watapata huduma za mawasiliano watakapokuwa wakifika katika kituo ambacho watakuwa wakipumzika. Kituo cha Mandara, kituo cha Horombo tulipo, kituo cha Kibo, hatimaye kilele cha mlima Kilimanjaro, yani Uhuru Peak.
Lengo kama ambavyo nimelisema mwanzoni ni kufikisha mawasiliano katika kilele chetu cha Uhuru, kilele ambacho kinaiweka Tanzania kuwa paa la Afrika. Mita 5895 tutakapoweza kufikisha mawasiliano hayo yatakuwa ni sehemu ya juu kuliko yote ambayo imeshafikishiwa mawasiliano ya mkongo wa taifa katika bara letu la Afrika na duniani. Watumiaji wanaopata fursa ya kufanya live streaming ya kiwango cha juu, na tutafanya majaribio kama ambavyo tumeseti eneo lile pale. Kwa Mheshimiwa Waziri, katika sehemu ya uzinduzi utaweza kuongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kupitia sehemu ile pale ili uweze kuona ubora wa haya mawasiliano yaliyoko mbele yetu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Sisi kama mkoa wa Arusha ambapo vile vile ni habu ya watalii tunakupata vizuri moja kwa moja kutoka eneo hilo lililopo la zaidi ya mita 3700.
Na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo alitembelea Kilimanjaro, ilikuwa ni eneo lake la kwanza kwa upande wa hifadhi ya taifa kutembelea kwa ajili ya kutangaza nani Royal Tour. Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zile, na sisi tunafurahi kwamba tumeletewa haya mawasiliano, na tunasema kabisa kama hifadhi ya Kilimanjaro tutalinda hii miundombinu kuhakikisha kwamba inaendelea kuwepo kutoa huduma kwa wageni pamoja na sisi hifadhi katika utendaji.
Jana tulifika hapa tumepata internet. First thing tulifanya kucheck election results ya Kenya. Na tumejua leo, so imesaidia sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.